Yes, bana, klabu ya Chelsea ni moja kati ya klabu ambazo zina bahati mbaya sana na michezo ya fainali kwenye mashindano ya ndani pale nchini England. Mechi waliocheza dhidi ya Liverpool ya Carabao Cup, mchezo wa fainali wakifungwa goli 1-0 dakika 120, ilikuwa ni mwendelezo tu wa mechi zao za fainali ambazo wamezicheza bila ya kupata faida ya kuibuka na taji kwenye fainali sita za mashindano ya ndani za mwisho klabu ya Chelsea kupata nafasi ya kushiriki. Kiwango cha Chelsea kimekuwa kikitoa maswali mengi sana kwa wadau na mashabiki pia wa klabu hiyo. Majibu pia akawa hayapo ama pengine ni majibu machache sana ambayo yanapatikana. Na sasa ripoti ambazo zipo ni kwamba klabu ya Chelsea ipo katika mpango pia wa kuachana na kocha Mauricio Pochettino na mrithi wake. Nitakujuza pia kupitia VOT Media, VOT Sports upate nafasi ya kujua anaondoka Mauricio Pochettino, nani anatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha huyo ndani ya kikosi cha Chelsea the Blues, klabu ambayo ishapata mataji pia na mafanikio makubwa ikiwemo kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2021 akiwa na kocha Thomas Tuchel ambaye hivi sasa yuko Bayern na akimaliza msimu atakuwa ana kazi kwa sababu Bayern washatangaza kwamba msimu kisha wataachana naye. Sasa Chelsea inaripotiwa kwanza kuweka orodha ya makocha ambao itawachukua waje kurithi mikoba ya Mauricio Pochettino baada ya timu hiyo kuchapwa kwenye ile fainali ya kombe la ligi kwa maana ya Carabao Cup Jumapili iliyopita. Na sasa kocha wa Sporting Lisbon, namzungumzia Ruben Amorim, ametajwa kuwekwa namba moja na tajiri mkubwa wa klabu hiyo ya Stamford Bridge, bilionea Todd Boehly, ambaye anasema kwamba anamtaja kama kocha huyo wa Sporting Lisbon Ruben anaweza kuja kuchukua nafasi hiyo. Na tajiri Todd tayari ameshabadili makocha watatu. Kwanza alimfukuza kazi Thomas Tuchel kabla ya kuondoa pia Graham Potter na Frank Lampard, lakini kwa sasa anavutavuta kasi kabla ya kuamua kumfukuza kazi kocha wa nne Mauricio Pochettino kutokana na mwenendo wa ovyo kwenye ligi msimu huu pale nchini EPL. Chelsea ikiwa nafasi ya 10 kwenye msimamo. Na kwenye orodha ya makocha wanaopewa nafasi ya kutoa Stamford Bridge kama ambavyo nimekutajia hapo, yupo mkali wa Sporting Lisbon Ruben Amorim ambaye anapewa nafasi kubwa na huenda akajiunga na Chelsea mwishoni mwa msimu, japo mashabiki pia wa Chelsea wamekuwa wakimtaja Thomas Tuchel kwamba pamoja na mafanikio ambayo aliwapa ikiwemo fanikio la kupata ligi ya mabingwa barani Ulaya, anaamini kwamba wanaamini mashabiki kwamba Thomas Tuchel anaweza kuja kuitengeneza Chelsea mpya na Chelsea ya ushindani. Chelsea imelenga kumaliza msimu huu ndani ya top 4 ila kutokana na ile pesa ambayo aliiweka na sajili ambazo amezifanya, lakini malengo yanaonekana kuwa kinyume kabisa na matarajio. Chelsea walifanya sajili nyingi sana, wakimsajili Moises Caicedo kwa gharama kubwa, kina Enzo Fernandez, Christopher Nkunku na wengine kadha kadhalika, lakini hadi sasa Chelsea ina alama 17 nyuma ya kuifikia Aston Villa ambayo ipo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya pale nchini England. Ni wakati sahihi wa Mauricio Pochettino kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea the Blues. Na je, nani atapaswa kuchukua nafasi yake wewe kama shabiki wa Chelsea? Thomas Tuchel arejee kwenye kikosi cha Chelsea ama Chelsea wamchukue kocha kutoka Sporting Lisbon bwana Ruben? Comment yako na muhimu sana chini, weka hapo ili tuweze kwenda sawia sambamba kabisa mimi na wewe. Naitwa Nahodha Mstaarabu Parakodimba Jacob Mlai. Kama unataka kupata vitu bora kabisa vya chumbani na sebuleni, basi fika kwa Mama Sabrina Fashion. Utakuja kunishukuru. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Chao.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna